Naona njaa imewakaba. Ai, sijui niwanunulie soda, sijui niwanunulie mkate, sijui niwapee nini? Mkate ama soda? Nyama ama nini? Hata nyinyi sasa unaona, tupige kura. Wale wanasema mkate, inua mkono juu nione, na soda. Na wale wanasema nyama, inua mkono juu. Sasa hamjui nini mnataka. Mnataka nini? Mnataka zote? Hata hii shule ya secondary nasikia wanasema wanataka school bus. Na nimeambiwa na mheshimiwa MCA ya kwamba hata kwa shule ndani, mheshimiwa, wako na pesa ambayo walikuwa wamechanga kidogo iko ndani, wanataka tu pesa kidogo ya kuongezea. Muongee vizuri. Unajua hata mimi niko hapa. Ama nyinyi mnanidharau? Nyinyi mnajua mimi ni nani? Haya. Kwanza kabisa niseme ya kwamba kwa wale hamnijui, mimi naitwa Sylvanus Osoro. Mimi ni mbunge kutoka kule Kisii, constituency inaitwa South Mugirango. Na mimi ndio chief whip, mimi ndio mdosi ya huyu mheshimiwa wenu kule bungeni. Wakati alikuja bungeni, alinipata kule. Na ile ofisi aliingia ya kwanza ilikuwa yangu. Kwa sababu asipoingia yangu, nitawekea yeye komiti ambayo pengine ni ya kufyeka huko, kwa sababu mimi ndio napanga wao katika hiyo kazi ya committees. Wewe kaa hapa, wewe kaa hapa, wewe unatoshea hapa. Kwanza nimwambie Mheshimiwa Yegon na nyinyi watu wa Bomet East, congratulations kwa kuchagua huyu mheshimiwa. Hiyo nayo nimewatolea kofia. Nyinyi ni waungwana sana. Last parliament nilikuwa na Mheshimiwa Beatrice Kones. Tulikuwa na yeye bungeni. Mama mpole, hakuwa na ubaya lakini ni mpole. I think alikuwa mpole mpaka kwa maendeleo. Yaani alikuwa mpole, sijasema hivyo. Wacha kunishika vibaya, mimi nimesema alikuwa mpole. Unajua nyinyi mnataka nianze kusema Osoro ni mchokozi. Nimesema alikuwa mpole, mpole, mpole. Nimeona hata hapa ni Magogo ni mpole, nimeangalia hapa ni mpole. Alikuwa mpole hata kule bungeni alikuwa mpole. Mpole mpaka unaona kule, naona wanafunzi ile shule ya nini ya special, alikuwa tu mpole, mpole, mpole. Sasa vile alikaa nyumbani tunasema pole, pole, pole. Ama iko namna gani? Sasa niwaambie, huyu mheshimiwa mlichagua ni mchapakazi. Every time yuko kwa maofisi, hakuna ofisi nimeenda sijampata. Amejulikana na kila mbunge bungeni. Hata jana tulikuwa busy sana kule bungeni kufanya maneno ya committees. Huyu alikuwa anashinda akiniambia lazima ukuje. Nikamwambia yeye, sasa nitakuja kufanya nini? Akaniambia lazima ukuje. Akaniambia ukikuja mimi najua madawati tutapata. Hii kazi amefanya hii ni ya maajabu. Na nikiwa hapa nataka nimwahidi, hii kamera ikiangalia, kazi ambayo imebaki hapa ni kidogo kidogo. Kidogo sana. Ninajua anapanga kufanya renovation hapa. Na saa hii tunatengeneza supplementary budget kule bungeni. Na hiyo ikitengenezwa bado itakuja tu, tutaketi kwa leadership tuamue. Mimi namwahidi katika hii shule, sijui atachagua shule gani. Kwa hii supplementary budget namsukumia milioni 10 kutoka kwa bunge aongeze kwa hii shule. Hii bunge yenye tunapitisha next week, ninahakikisha kutoka Ministry of Education amepata milioni nyingine 10. Ndio hii shule iweze kuinuka. Nimesikia vibaya sana ya kwamba unapata secondary iko na wanafunzi 900, shida iko. Unapata primary kama hii mzuri, angalia vile inakaa. Sasa mimi nimeuliza hii constituency, kwani independence imetokea last year? Kwa sababu mimi nafikiria independence ilikuwa 1963 na imekuwa na wabunge na wabunge na wabunge. Sasa mimi nakuja nasema huyu muungwana bwana, akili mingi na wisdom nyingi. Msijali, hao ni wageni, wengine wanaenda. Hii kuna mazishi kidogo pia hapa. Mwenzetu alipoteza baba yake. Ndege mtazionaona. Unajua saa hii nataka mjue hata uongozi iko hii area. Uongozi iko hii area. Sasa ndege mtazionaona hivyo, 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 hivyo. Na kwa hivyo nimemwahidi milioni 10. Hii kitu ingine alisahau kuwaeleza. Katika hii financial year nimekuwa nikiangalia, sijui kwa nini amesahau, na yeye ndiye alisukuma.
Nimeangalia Bomet East iko na 86 million shillings ya Ministry of Energy ya kuweka last mile power connectivity hapa, na huyu mheshimiwa ndiye aliweka. Na nikiwa hapa, kwa sababu mimi ni rafiki yake, ninamwambia aongeze vijiji ingine, kwa sababu niliona unajaribu kucover vijiji 36. Ongeza zangu 10 peke yake, ndio ukuje nirudi tena hapa na nirudi tena hapa na nirudi tena hapa. Kwani nyinyi mnafikiria mimi nataka kukaa mbunge milele? Hata mimi niko na ndoto, my friend. Yes. Hii siasa, ukikaa na mtu mwerevu unakuwa mwerevu. Mimi nimekaa na mtu mwerevu katika siasa na nimejipanga nyuma yake, nimejipanga nyuma yake. Vizuri. Akisema left na mimi naenda left, akisema right na mimi naenda right. Kwa sababu yake si mingi, itaisha. Ikiisha ni sisi tutabaki. Akitoka sisi tutakuwa pia tukisonga juu. Na ndio ujipange, lazima ushikanishe wale wengine ambao pia wamekuja kutujoin katika kule bunge. Na ndio maana naambia huyu mheshimiwa, milioni 10 itakuja kutoka Ministry of Education kwa hii shule. Maneno ya stima tutamuongezea 10 more villages. Kwa hivyo kwa hizo 10 more villages inamaanisha kwamba unahitaji kwa kila village 4 million. Kwa hivyo tutakuongezea another 40 million uongeze kwa ile 86. Na hizo 10 mimi nitahesabu, nitafungua. Uniwekee kwa hii kijiji karibu hapa. Nataka nishike hawa kwanza. Uniwekee kwa hii nikuje nifungue ndio wakumbuke ni mimi nilikuja. Wa confirm kama milioni 10 iko hapa. Ama namna gani? Mnakubali namna hiyo? Unajua huko bungeni mnapenda kunitania nyinyi viongozi wa Kalenjin. Na leo nataka tumalizane na wewe hiyo maneno unanitania. Huko bungeni bwana wanapenda kunienjoy. Na nimeangalia mimi niko na nguo. Mbona wewe mnapenda kuniita Kipkerek? Wewe ukiniangalia mimi nakaa Kipkerek. Wazee ukiniangalia mimi haki naweza kuwa Kipkerek kweli kweli. Sasa huyu anasema Kipkerek, namwambia Kipkerek mimi ni kama mama. Wewe. Ananiita hivyo kwa sababu wanapenda kunitania, wanasema mimi najua kukimbia sana sana katika maisha. Na si kupenda kwangu. Maisha hivyo unakimbiza mbio mbio. Ya tatu niwaeleze hivi. Na hiyo nitazungumza nikiwa very keen hapa, nyinyi watu viongozi wetu, I mean wananchi wetu kutoka Bonde la Ufa. Kutoka wapi? Si nyinyi ni watu wa Bonde la Ufa? Mimi sitaongea mbaya. Saa zingine mimi ninazungumzanga watu wanasema Osoro anaongea mna ukali. Wacha niwaambie tu kweli. Hakuna rais ambaye amewahi chaguliwa immediately watu waseme huyu ni popular. Kwa sababu ndio kukuwe na change, lazima kukuwe na hard decisions. Lazima kukuwe na hard decisions sometimes ndio kuwe na change. Katika uongozi wa Kenya sasa hivi, the only time sisi husikia kelele kiongozi akiongoza ni wakati, na mimi si mkabila, ni wakati pengine kiongozi kutoka Bonde la Ufa ameongoza, utasikia kelele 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 kelele. Akitoka wengine waingie kutoka sehemu zingine, pengine Central, unafikirianga ni malaika. Hiyo kelele tena inaisha pa. Wakati pengine kiongozi Bonde la Ufa amechukua, kama wakati Moi alikuwa miaka 24, wazee, Mheshimiwa Julie anaweza waambia profesa na Mheshimiwa Marsden Madoka, unajua wengine hamjui, huyu mzee alikuwa aide de camp wa mzee Kenyatta, alikuwa anasimama nyuma ya mzee Kenyatta huyu wakati mzee Kenyatta alikuwa mheshimiwa rais, huyu mzee ndiye alikuwa anasimama nyuma yake, aide de camp, na baadaye akachaguliwa kama mbunge hiyo miaka ya nyuma, na baada anaendelea kusukuma tu, ako miaka 81 na amekuja hapa. Wewe uko na miaka 30 unakaa hutaki kuangalia, hutaki kutembea, na mzee anajituma na anafanya kazi. Na huyu mama umeona hapa, Julie Ojiambo alichaguliwa 1970, aliingia bunge 1974. Alikuwa the first female kuingia bunge, na wa pili akamfuata anaitwa Chelagat. Nakumbuka nikisoma historia kidogo, mimi ni wakili. Maisha ikaendelea hivyo, na baada ako hapa anajituma kusaidia watu. Lakini nirudi point yangu, hawa anaweza waambia miaka 24 Mheshimiwa Moi aliongoza, ilikuwa kelele kelele kelele, na kelele inatoka sehemu moja ya Kenya.
Ikishatoka sehemu moja ya Kenya inaanza kutransfer kwingine. Miaka 24. Akatoka Mheshimiwa Kibaki akaingia. Hiyo sehemu moja ikanyamaza, ndi. Ni kama hakuna kitu imetokea. Wakati hiyo ndio ilileta hii tayari kunyamaza ndi. Haya, ikaingia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hiyo sehemu ikanyamaza ndi. Ni kama hakuna kitu. Wakati Mheshimiwa William Ruto ameingia, double noise sasa. Ikarudi. Na wewe umeketi hapa, wewe umetoka hii bonde la ufa. Wakati hiyo kelele inatoka, unaona ni kama ni ukweli na wewe unaongeza mawe. Huyu ni kijana yenu. Akifanya mbaya, muite hapa, muongeleshe hapa, mkalishe chini hapa. Waje kukua wa kwanza na wewe kurusha, kwa sababu maadui ni wengi. Na akitoka tu hivi, wale wenzetu waingie tena, utasikia ndi, ni kama hakuna kitu, ni kama hakuna kitu, ni kama hakuna kitu. That is why wakati hata hii maneno ya siasa imetokea, tunasikia kiongozi mmoja akisema sisi haja yetu ni 2027 kutoa William Ruto. Hakuna shida. Lakini wewe kama unataka kumtoa William Ruto 2027, mbona umeweka kesi ya kujitetea wakati tulikutoa? Unaweka kesi tulikuimpeach, ukaenda kotini kusema tulikuimpeach kwa ubaya, na hiyo kesi unaisukuma. Kwa hivyo unataka kurudi serikali through court na unaambia watu hii serikali ni mbaya. Amua kitu moja, toa kesi, wewe kaa nje, ujipange 2027. Kama unataka kutoa William Ruto hakuna shida, watu wa kupiga kura ni hawa, wataamua tu. Na let me tell you, running a government is not easy. I can tell you. Mimi kitambo nilikuwa nafikiria Mheshimiwa Yegon nikikuwa mbunge nitakuwa nasimama nasema barabara ikuwe hapa, inafanywa. Nini ikuwe hapa, inafanywa. Bwana, nikaingia bunge nikapata kumbe vitu si rahisi. Resources ni kidogo kidogo. Uko na kuku tano, kuku inataka mayai 5 per day, lakini kuna watoto 100 na kila mtoto anataka yai moja, na kuku ni tano, mayai ni 5 per day. Huyu anapiga kelele huko, huyu anapiga kelele huko, yule anapiga kelele huko. Leo mimi nimekuja kuambia hivi, what the president is trying to do now, saa hii kwanza, kabla ya hizi shida zote, ni kujaribu kutafuta njia watu wote washikane pamoja. Na sio rahisi, sio rahisi, ni kazi ngumu sana, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakibenefit through our divisions. Kuna wakati ni sehemu moja inafanyiwa budget, na mimi sisemi kwa ubaya huu, kuna mwalimu amezungumza hapa, amesema maneno ya sehemu moja kutoka Central. You cannot believe you get one area inapata 3 billion shillings ya barabara in one year, alafu another region tunashare 1 billion Kenya ingine yote. That is what has been happening. Na William Ruto anasema hapana, haifai namna hiyo. Juzi niliangalia kwa program ya barabara, waziri wa barabara anatoka Bomet, lakini budget yenye ilikuwa last year ya county ya Bomet kwa barabara it's 140 million ya lami, na county wakati alikuwa hajaingia, county moja kutoka Central Kenya ilikuwa na 3 billion county moja ya barabara. And those are the things we are saying. Tunahitaji equality, si ati hiyo sehemu moja ijengwe, hapana. Zote hiyo 3 billion tugawiwe sisi wote, so that kila mtu apate kidogo kidogo, equitable distribution of resources. Sasa tukigawa sehemu moja, shule kama hii itajengwa namna gani? Mheshimiwa Yegon atasaidia watu namna gani? Those are the things we are talking about. Kwa hivyo leo tumekuja kueleza namna hiyo. Mambo ya pili, ya tatu, sorry, ni maneno ya hospitali. Nimesikia wananchi wengi of course wanasema pengine SHA imekuwa na shida. Kuna positive impact ya SHA na kuna negative, kwa sababu tumesuffer what we call teething problem, gradual gradual. Lakini na nyinyi Mheshimiwa MCA, hata nyinyi equip the hospitals. Unajua mnaangalia national government peke yake, mnasahau county government pia ina receive pesa. Kwa mfano, county government ya Bomet inapata pesa ngapi? Pengine inapata 8 billion. Tunafaa kukuwa na hospitali zimejaa madawa, vitanda ziko sawa, watu ma-ECD zimejengwa. Sasa kila mtu anaangalia mtu mmoja ya national government, na hizo 8 billion zinaenda wapi? We need to ask ourselves those questions.
Baada ya kuequip hizo mahospitali zijae vizuri, then tunaenda next point. Nani atalipia wale ambao wanaenda hospitali? Hiyo ndio maana point ya SHA inakuja. Saa hii wacha niwaambie, hospitali za private zilikuwa zimejitoa registration ya SHA, lakini leo tunawashukuru sana, wamelift hiyo. Walikuwa wamesema deni yao ina go back up to 1980, deni za kitambo za NHIF za kitambo. Serikali imesema inawalipa sasa, wamekubali kurudisha SHA, na nyinyi wananchi tunawaomba you register for SHA because hakuna ingine inarudi. Usisikize mimi mwanasiasa ati usiregister. Mimi niko na bima na niko na pesa. Wewe unisikize, ukose kunisikiza ama usikize mtu hajaenda hospitali. Mtu utasikia mtu anasema SHA haifanyi kazi na hujaenda hospitali, haujakuwa na mgonjwa. Ile siku unakuwa na mgonjwa, ukifika unaambiwa kadi yako ya SHA iko wapi? Unaambiwa wachana nayo. Tafadhali register first then question ukiwa ndani. Na kwa hivyo Mheshimiwa Yegon, panga program kama ile tunapanga kule kwetu. Wale wamama wazee na wazee ambao wamefika miaka 50 kwenda mbele, 55 kwenda mbele, tuwafanyie registration, kwa sababu kama kule kwetu tumeanza program, mtu akifika 55 years hakuna kulipa. Sisi ndio tunafanya registration na tunawalipia wote, wao wakuwe tu na kadi. Na mimi najua it is possible here. Na wale hamjafika 55, jikaze, register for SHA. Tumia simu yako register. Ile siku utaenda hospitali utaitumia. Na ile hospitali ya Tenwek, mheshimiwa umeniambia, which is true. Tenwek sio hospitali tu ya Bomet. Tenwek ni hospitali ya region yetu, sisi wote kutoka hapa kwenda huko. Wale watu ambao wamejaa kule, ukienda utembea mahospitali katika vitanda nne tano, useme mbuyore, utasikia wakisema mbuya mono mmoja. Wakisii wamejaa huko sana. It is true. The other day nilikuwa naongea na majority leader wa Senate, namwambia hii hospitali ya Tenwek lazima tui protect by all means. Kama kuna deni ya kulipwa ambayo imekwama, lazima ilipwe Tenwek kwanza ndio zingine zilipwe. Because that is the only hospital that we all rely on. Ama namna gani? Ilipwe kwanza. Sasa mkifunga, ikisumbuka, Tenwek ianguke, tutaenda wapi? Watu wataenda wapi? Because hizi zingine za hapa karibu, na unajua Tenwek ni mission. Si ni mission? Hizi zingine za nyinyi zenu za county mmeshindwa kutengeneza, na si hapa peke yake, ni kila mahali. Si hapa, si county peke yake. Kila county sijui ni nini, mahospitali sijui kama imewakalia ngumu, sijui ni nini, kitanda ni moja, madaktari ni wawili. Lakini nimeambiwa hapa mko nayo, nimeambiwa hospitali ya Longisa iko sawa. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Mheshimiwa ako hapa. Iko sawa? Iko sawa? Mheshimiwa, sio mimi nimesema, tafadhali. Iko sawa? Mheshimiwa, tena sikia tena sauti. Longisa iko na madawa? Iko na vitanda?
Public participation.
Unajua nani alifanya public participation hapa? Ilikuwa mwalimu na mimi nimefanya. Tafadhali tujaribu, na si hapa, na naheshimu mheshimiwa governor. Si hapa peke yake. Kaunti yangu sasa ndio iko mochari, yani ndio imeisha. Sijui ni nini pesa inaendanga wapi ya kaunti, sijawahi elewa ni nini. I have never understood. Na hiyo inaniumiza sana. Kama for example utapata nikisimama hapa niulize hapa darasa la ECD liko wapi?
Hakuna.
Darasa la ECD iko wapi?
Hakuna.
Those are some of the things that pain me nikienda kwa functions. ECD haiko hapa. Wanafunzi angalia vile wamejaa. Are we doing justice kusaidia watu kweli? Na tukiuliza hivyo, unajua sasa saa ingine nikiongea hivyo mtu atachukua hii aseme Osoro alikuja kulima governor. Mimi nimekuja kutetea wananchi, sio kulima governor my friend. Nimekuja kutetea hawa wananchi. Ama namna gani? Ati nani? Anaishi wapi? Anaishi wapi? Anaishi wapi? Na ECD iko wapi? ECD iko wapi? Shida si mheshimiwa MCA. Shida wewe enda upige meza, sema nataka ECD ijengwe hapa. Msikwange tu mnaambia governor, Your Excellency tunakuheshimu. Your Excellency ni mmoja na ni rais. Hao wengine wote wajenge ndio wakuwe excellency. Nimeongea mbaya hapa, niko sawa?
Sawa.
Nimeongea mbaya ama niko sawa?
Uko chonjo.
Kwa hiyo na mimi nataka nyinyi watu mwache hii vitu. Ati gavana akitembea ako na gari moja inabeba carpet, gari ingine inabeba speaker, gari ingine inabeba choo, gari ingine inabeba goons, gari ingine inabeba sijui nani.
Maji.
Convoy ya kwenda kwa matanga, unasimama mpaka na stand.
Mpaka maji.
Unaanza kwa Your Excellency, Excellency ni mmoja, William Ruto. Hao wengine wote hakuna gari Excellency. Ama nimeongea mbaya nitoke hapa?
Chonjo, uko sawa?
Niko chonjo.
Uko sawa? Umeumia huku bwana.
Yes.
Tunga.
Wanatembea gari, angalia most of these governors, gari 10 kama zimekuwa kidogo. Gari 10. Na kusimama na kuna kuanga na ingine ka carpet. Hii vitu mnawekanga carpet, carpet usichafuke. Hao wananchi wao hawana hiyo carpet. Tunaweka carpet hapa mbele. Ati kiti lazima ibebwe, yako ifunikwe. Alafu umesimamisha watu hapo na marungu. Rungu, rungu, mtu anasimama simama hapa rungu kufanyia nini? Hao wananchi wakati nawaomba kura mtu rungu, rungu, rungu kwenda kabisa.
Na kuweka watu wamekula hivi kiasi.
Weka mtu amekula hivi amesimama hapa ati huyu ni gavana. Unajua huyu ni gavana. 8 billion ya hao wananchi ndio mnatumia kufanya hivyo bila ECD. Bila madawa, bila maji. Hii hapa mko na maji. Hapa mko na maji. Hizo vitu tuache my friend. Hapana, hapana, hapana. ECD nasikia walimu hawalipwi. Si hapa pekee, msifikiri ni nyinyi peke yenu. Hata sisi tuko na shida. Alafu wanasema wanataka kutoa hii pesa ya CDF waipeleke county. Ai! Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ati mnyang'anywe hii pesa ya CDF yenyewe mheshimiwa amejenga hii, alafu ipelekwe kwa county. Unajua inatoshea wapi? Hapa inafungwa hivi. Ukweli ama uongo? Ai, kama hii CD haijakuja hapa, sasa CDF kinyang'anya. Kai. Mheshimiwa, hata hiyo milioni 10 yenye inakuja, tafadhali usipitishe kaunti, tafadhali, tafadhali. Itapotea, itapotea. That is why mimi hiyo kitu inaitwa ya gavana. Ai, hapana, wacha. Vitu zingine kuletea laana na watu wataumia bure. Ukitembea tu na gari kubwa kubwa na watu wanaumia bure. Niko sawa na hiyo? Haya, sasa hii ni ya watu ya media. Jana tulifanya reconstituting of committees bungeni. Nimesikia watu wakisema propaganda sana. Ati kuna wale viongozi tumetoa kutoka uchairman. Mara unasikia wanasema tumetoa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kama chairman wa budget. Wengine wanasema tumetoa Mheshimiwa sijui nani Gakuya kama chairman wa trade. Tafadhali watu ya media na wananchi, nataka niwaambie ukweli. Tumefanya reconstitution of committees vile sheria inasema that every 2 years some select committees tuweke new members. Baadaye waende wafanye uchaguzi. Uchaguzi haijafanywa. Sasa umejuaje Ndindi Nyoro ameshindwa ama unamtakia ashindwe? Umejuaje Gakuya ameshindwa? Haujajua kwa sababu kura hazijapigwa. Kura zinapigwa Monday, Tuesday, Wednesday na zingine zitapigwa kesho. Wale wanasema kwamba nani ametolewa sijui nani. Kama atashindwa pia ni sawa. Because kuna kushindwa na kuna kushinda. Hata mzee ameshindwa miaka yake yote na ako tu sawa. Si kuna mzee ameshindwa miaka yake yote na ako tu sawa. Kushindwa ni kawaida. Ameshindwa local na international na ako sawa. Wewe unalia kushindwa committee. Mzee ameshindwa mara 5 na akaenda huko, ameenda AU ameshindwa. Amerudi hapa na ako na furaha, ako sawa.
Hata ya popi, anasema ya popi.
Ako sawa na sisi tunampenda, tunamkaribisha tufanye broad based government, atembee pamoja sisi, anaendelea kufanya consultation. Mimi najua atakuja hapa Bomet, atafanya consultation, na akikuja hapa mumkaribishe, mumwambie ingia broad based. Hii ya kushinda ni ngumu, lakini hii ingine tutafanya kazi pamoja. Si namna hiyo? Yes.
Mzee si mbaya, lakini kushinda ndio. Hata hapa mimi najua mko na wanasiasa wamesimama, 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 wamesimama. So mzee ni mzuri sana, lakini wisdom yake tunahitaji kwa broad based government, tuendelee kujenga na tunamheshimu sana. Kwa hivyo wale wanaleta propaganda ya hiyo, tafadhali mtoe such propaganda. Nobody has been ejected from any committee. We are reconstituting and we are doing balancing all over. Kwa hayo mengi na machache, nataka nifike point ya kusema namna hii. Hawa wanafunzi wanafanya nini? Oh, kuna
Hiyo ni baraka.
Baraka imekuja hapo. Nyeupe. Sasa haya, ngoja sikizeni. Sikizeni sasa. Watu ya Korara sikizeni. Korara kwetu inamaanisha kitu kingine. Unaweza sema kolera, kolera ni gaa mama, and then korara ni kama tu Kiswahili kulala. Korara yetu ni kama Kiswahili tu korara. Sasa kuna kitu moja tulieleza mheshimiwa, na that is why nataka niwaambie nyinyi, ndio mheshimiwa akuwe effective lazima aende term ya pili. Wakati mnataka mheshimiwa wenu akuwe effective, term moja haukuangi effective. Term ya kwanza unaunda marafiki, unajua mahali unafaa kuingia, unajua ni ofisi gani unabisha. Unajua nyinyi mnaona miracle hapa darasa. Hizi vitu mimi nilifanya kitambo. Saa hii mimi niko vitu vingine. Unajua nyinyi mnaona miracle, miracle. Amejenga darasa nne. Hii sasa ni vitu kitambo. Lakini ni safari. Mimi sasa hii niko ligi ya kwamba wanafunzi wote wa about 5,000 students hawalipi hata ndururu mpaka university. Sasa niko hiyo league. Niko ligi ya kwamba ya kusema kila village stima. Najua kwamba ni last parliament niliweka village 50. Sasa hii nafikiria another 50. Sasa mkiweka mbunge term moja na mumtoe. Sasa kama huyu imemchukua miaka 2 nianze kuleta wageni. 2 years ndio nimekuja huyu. Sasa 2 years, next year ni election. Tunaanza campaign next year. Hiyo mwaka ingine ni kura. Imemchukua miaka 2 kutengeneza marafiki. Sasa mtoe yeye, muweke ingine. Tena ichukue miaka 2. Ai! Mtu anapewa moja, alafu wakati ameanza kutengeneza, kama sasa ile siku nitakuja nifuatilie ile stima yake. Hiyo ni ya pili. Yaani sasa mkinile mimi, unajua mimi nitarudi. Mimi bunge huko kwangu nitarudi. Mimi nitarudi. Mimi nitarudi. Andika chini mimi. Unajua mimi hata huyo jamaa alikuwa anaitwa Fred Matiang'i anatoka kijiji yangu. Kama kuna mtu alikuwa amepigwa proper ni mimi. Lakini kama kuna mtu aliweka curfew, hakuna kucheza tena ni mimi. Ule mtu ya nilishinda ni 20,000 na huyu DC anatoka kwangu anajua 20,000 nyuma kura. Hata hii niko tu sasa, naenda wapi? Sijakuwa rais, naenda polepole hivi nikuwe rais. Kwa hivyo huyu tena mkiweka, mkitoa tena mlete mwingine tena achukue miaka ingine 3 aanze kujifunza nitatoa wapi darasa 2 tena, lami itatoa wapi tena, aanze kutafuta file. Na unajua huko bungeni kama hujui tunafurahia. Ukiingia kama wewe ni mgeni tunakunyang'anyanga vitu. Juu wewe hujui. Sasa tunatoa hapa tunaweka, tunakuambia sema I, anasema I, na ni yeye amejitolea.
Na hiyo ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
Nimejua last week.
Aliona last week. Unawekewa milioni 100 ya barabara. Unaiona. Lakini next week uioni. Unaenda kuuliza, ule mwenye unaenda kuuliza ni mwenye alitoa. Anatafuta mtu ya kulaumu. Tafadhali tuongezee huyu jamaa term mwingine ndiye aweze kumaliza kazi nyingine.
Hiyo makofi ni ukweli? Hebu nionyeshe wale mtasema ya kwamba huyu jamaa tutamuongeza term. Yes. Good. Unaona mmeinua mkono nyinyi wote. Namna hiyo. Haya. Kitu ingine, muencourage aendelee kuleta wageni wengi ndio muweze kupata matunda. Hapa Ni ya Osoro nilisomea.
Ni ya Osoro.
Najipanga. So tafadhali mumsaidie term nyingine ya pili. Mtampatia? Fantastic. Haya. So leo ameleta katika ile special school, amelipia kila mtoto pesa. Every kid from this constituency, as long as umetoka hii constituency. Unajua pia si kwa ubaya, unajua hii CDF tumepewa imeandikwa Constituency Development Fund Bomet East. Imeandikwa Bomet, si kwa heshima tu na si kwa ubaya, hii pesa ni ya Bomet East. Kama mtoto ametoka Central, si ati tumekufukuza, kuna pesa yenu pia huko.
Central,
Kama umetoka Chepalungu, kuna pesa yenu Chepalungu.
Chepalungu,
Kama umetoka Narok West, hapa chini kwa kina Mheshimiwa Jefferson, kuna pesa yenu huko. Enda leta pia yenu. Ulichagua mbunge, ulienda ukapiga kura. Unajua huwezi panda mahindi kwa mawe. Sasa huyu amechunga watoto wa hii constituency, kila mtu achunge wa kwao. Hata mimi nachunga wa kwetu. Lakini akikuja ataniachia yake ya mfuko, vile mimi nitaacha yangu ya mfuko ya desk. Ama namna gani? Lakini ya constituency ni ya watu wa Bomet East. Ai, wenye wamepata independence last year. Wapige makofi tafadhali watu wa Bomet East. Ameleta. Nyinyi naye mmepata independence last year. Yaani mko na shule ya magogo, haki ya Mungu. Hakuna kitu kama hiyo kwetu. Sijaiona kitu kama hiyo kwetu.
Hiyo inang'olewa mheshimiwa, hiyo inapotea.
Hiyo tafadhali mng'oe, tafadhali. Ai, ai. Mheshimiwa, hata basi mpaka nunulie tu wale watoto. Ah, hapana, hapana, hapana. Hii shule hao watu wamekaa Misri bwana. Hapana. Wanafunzi mnataka basi, hamtaki basi? Wape tu basi. Watokange waingie Nkali, waende mpaka Nairobi warudi. Unajua kuna kuanga na ugonjwa inaitwa villagitis. Unazaliwa kwa village, unasomea kwa village, unaoa kwa village,
unakufa huko,
unasomea college hapo kwa village. Hata ugonjwa ndio ilikuwa villagitis. The only way watoto watatoa villagitis wakuwe kama sisi ni kutoka hapa kwenda kutembea. The only way watatembea ni kukuwa na bus. Kwa hivyo wako sawa, wanataka bus na wanafaa bus. Ama ukikwama kidogo tutaongeza ndio basi itokee. Na nyinyi wanafunzi msome. Wanafunzi mfanye nini? Yes. You make sure you check on your network. And I like talking to the students on this point as I give this check. Make sure you hang around with very good people. Unajua kuna some of you guys, songa hivi niangalie wale wanafunzi. Wewe wale wanafunzi niangalie. Wale wa nyuma wananiona? Angalia. If you sit in class in a funny way. Unajua wengine unapata very funny grades. Ukitoka nje you walk in a very funny way. Ukifika form 4 unapata very funny grade. Unakuwa na very funny friend. Alafu unakuwa na very funny spouse. Maisha yako ni very funny. Ukigonjeka, unagonjeka a very funny disease. When you go to the hospital, you go in a very funny hospital. Then you die in a very funny way. And then we carry you in a very funny casket. And inter you in a very funny casket. All the people who attend your burial are very funny people. Because hakuna mtu wa maana ana attend burial. Because you live a very funny life. Jichunge. Hii maisha usiposoma shauri yako. Basi itakuja miaka 4 itaenda utoke shule. Na utaiona tu kwa barabara na una grade. Soma. Sasa utasema hii shule nilisoma na ulipata E, endelea. E, yani endelea. Haya. So Korara Special School tumewapatia 310,000. Wapi makofi yao tafadhali? Njoo, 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 njoo.
Na huyu mwalimu nimeelezwa ya kwamba ni mwalimu mzuri sana, lakini amekwama promotion. Si ndio? Amekwama, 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 hajakwama. Sasa huyu ni mzigo yangu. Wacha tuone kama mimi nitashindwa. Huyu ni mzigo yangu, nipate TSC namba yake. Hii ni mzigo yangu. Aende interview, Mungu amsaidie. Nimeona kamera iko hapa, ndio lazima niseme aende interview. Sasa unajua hii watu nyinyi nawaogopanga sana. Tuseme Osoro alikuja mahali akapromote mtu kwa. Ataenda interview, si ataenda? Alafu atapromote? Na Mungu atakubariki, umechunga watoto vizuri.
Wapi board ya hiyo shule?
Wapi bodi yake?
Daktari nebo watoto hao tafadhali.
Enoch Kipkorir, Aaron Kipngetich, Benjamin Kiplagat, Carlos Koech, Faith Chepkorir, Caleb Koech, Naomi Chepkirui, Kevin Kiplangat, Duncan Kipkorir, Farida Chepkoech, Miriam Chepngetich, Amos Kiplangat, Haron Kipngetich, Faith Chepngetich, Gloria Chepngeno.
Sigindet.
Utusaidie. Sawa? Haya, njooni, njooni, wacha kupanga laini sasa. Nataka tupige a disorderly picture.
Photo.
Photo. Come. Just come. All of you pamoja. There is no plus walimu plus wazazi hivyo. Yes, wengine nyuma. Ndio hii picha mheshimiwa ishikwe hivi. Principal kwa. Principal simama hapa. Oh, hivyo, hivyo. That's okay. Ndio hiyo tunampea. 450,000. Hey, makofi kwa hapo tafadhali. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much. Haya. So, let me ask you. Ngoja, hebu nyinyi face hivi muangalie wale wa wazazi.